Kwingineko, Rais William Ruto ametia saini mswada wa hazina ya kitaifa ya miundombinu ambayo utekelezaji wake utawezesha ujenzi wa miradi mikuu ya maendeleo kwenye ruwaza ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwenye kikao kilichofanyika katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisisitiza kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya mkondo wa serikali kukwepa mzigo wa kuchukua mikopo kutoka nchi za nje kwa minajili ya ujenzi wa miradi mikubwa. Upanuzi wa uwanja wa kitaifa wa JKIA umedokezwa kuwa mradi wa kwanza ambao ujenzi wake utatumia hazina hiyo.
For purposes during the period of consideration.
50%. And the
State officials shall bear closed.
signing of the National Infrastructure Act into law is the wider delivery of the Kenya Kwanza Manifesto as approved by Kenyans in the last election, and this was a promise which was in black and white in that manifesto.
The ambition of this initiative to catalyze up to 40 billion in infrastructure investments over the coming decade is not only bold, it reminds us of a fundamental truth. Africa is not a collection of small economies. Africa is the market.
Today's moment, therefore, represents more than a creation of a fund. It represents a new chapter in how Kenya finances its future. A chapter where we invest at scale in the foundation of a first world economy, transforming agriculture through extensive irrigation and water infrastructure, expanding modern infrastructure, including roads, rail, ports, airports, and logistic corridors that connect our farms, factories, and markets.
Kamati inayosimamia utekelezaji wa